Mtazamaji wangu wa Nyikani TV, karibu tena. Leo nawaletea mgeni mwingine. Tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle
Godfrey Anyama.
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 Kwa hivyo mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, karibu tena. Godfrey Anyama ako na ushuhuda mzito, ako na ushuhuda mkubwa. Kwa hivyo karibu sana mtumishi wa Mungu, hebu tupatie kionjo kuhusu wewe ni nani kwanza, umepitia nini katika maisha haya?
Ah, mm.
Wakati umekuwa mtu wa dunia, nini ulikuwa unafanya nini?
Kwanza kitu ya kwanza ningependa kujitambulisha majina yangu.
Yes.
Mimi naitwa mchungaji Godfrey Anyama.
Godfrey Apostle Godfrey, ongeza sauti.
Mtume, yani ni majina yangu naitwa Apostle Godfrey Anyama, nikiwa nimeokoka.
Yes.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa roho yangu, na nikiwa naenda mbinguni kwa imani, na ninasema kwamba mimi ninachunga kanisa la Mega Assemblies of God.
Ehe. Amen. Yes. Uko wapi?
Nilikuwa pande za Ruben, lakini kwa neema ya Mungu Mungu akatuwezesha tukapata kiwanja mahali kule pande za Deviki, hapo shopping center hapo karibu na interchange hapo tu, hapo Deviki, hiyo stage ya kwenda Athi River, tuko hapo tu karibu kwa jamaa anaitwa Arsenali.
Mhm. Ehe. Yes. Mm.
Ukifika hapo Deviki uliza Arsenali na utatupata sana.
Mhm.
Tuko na ibada za kila Thursday saa 10, kuanzia saa 10.
Yes.
Sunday ibada zetu zinaanza saa 3 kamili kuendelea. Kwa hivyo karibu sana ukiwa maeneo hiyo ya Deviki, Athi River, Kitengela, Machakos, Kinanie, Daystar, Mombasa Road.
Mm.
Karibu sana na sehemu zote hata nchi katika dunia, ungependa kutembelea, you are most welcome. Unakaribisha sana, karibuni sana.
Asante. Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Godfrey Anyama.
Mm, mm,
Naweza sema kwamba nimefanikiwa kukupata kwa sababu nilikuwa natamani nikupate ili tufanye mahojiano haya, kwa sababu ulifanikiwa aje ukawa mchungaji, na nimekuwa nikisikia ushuhuda wako, ikabidi nikutafute nikulete hapa, mtazamaji wangu aweze kusikiliza habari zako.
mm, mm.
Tuanze na maisha yako,
Maisha yangu
maisha yako ya nyumbani, vile ulivyoanza kutoka utoto.
eh,
Umekuwa aje? Umezaliwa familia inakaa aje? Ni watu wameokoka au ni watu hawajaokoka?
mm.
Kwa hivyo karibu sana tupatie taswira kamili ya mahali ulipotoka, yaani mahali umetoka ni familia aina gani? Umetoka katika familia ya watu wanakaa namna gani? Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana, asante sana kwa hilo jambo. Kwanza ningependa kuanza safari yangu ya wokovu haikukuwa rahisi hivyo, haikukuwa rahisi hivyo.
Yes.
Mimi hata sikufikiriwa kama siku moja nitakuja kuokoka na nikuwe mchungaji.
Mm-hmm.
Kwa neema ya Mungu ninaweza sema ya kwamba ushuhuda ni ushuhuda mrefu sana, lakini nitajaribu kufupisha sababu ya muda na ili msikilizaji wetu apate tu, ninaenda tu kuweka brief katika brief.
Yes. Yeah.
Kwanza safari yangu ya wokovu, mimi nilikuwa kijana ambaye hata shuleni walimu walijua huyu hakuna siku atawahi badilika. Walikuwa wameweka hiyo kwa akili yao, hata wanaweza hata wakanifunga
Mm-hmm. Wakakufunga aje mtumishi?
wakanifunga. Unajua kuna vile tu watu wanaweza kukufikiria, mawazo inaweza ikafunga vile watu wanaweza kukufikiria usipokuwa na Mungu, inaweza kuwa hivyo.
Mm-hmm. Yeah.
Maana Biblia inasema kwamba kitabu cha Mithali 20 hasa mara vile mtu anafikiria hivyo ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo.
Kwa hivyo ujue kwamba hii dunia usipokuwa na Mungu unaweza fungwa mpaka na mawazo yake. Yaani watu wanafikiria huyu mtu hawezi badilika, huyu mtu hawezi okoka, huyu mtu hawezi kuwa mtu mzuri, huyu atakufa tu akiwa huyu atakuwa atauawa, atakuwa mwizi tu, huyu atakufa maskini, eh?
Yes. Ehe. Atakufa maskini. Ehe. Sasa mtumishi wa Mungu umesema kwamba watu hawakuwa wanajua kwamba ungeokoka.
Watu, mimi nilikuwa kijana mmoja.
Kwani ulikuwa namna gani?
Kwanza, kitu ya kwanza, mimi nilianza kuvuta bangi nikiwa standard 6.
Mm.
Kule nimezaliwa, mahali nimezaliwa mimi, mama yangu mwenyewe eh,
Ngoja kidogo mtumishi wa Mungu. Ukiwa class 6, darasa la sita, ulianza kuvuta bangi.
darasa la sita nikaanza kuvuta bangi eh.
Ulipoanza kuvuta bangi sasa wazazi wanajua?
Wazazi sasa, tumezaliwa katika hiyo maisha, hata wazazi wanauza chang'aa eh, eh,
Okay, hold on there.
Ndiposa nimekuuliza umezaliwa familia aina gani? Hiyo familia uliozaliwa ndani yake ni watu wameokoka?
Mi ni watu tu sasa tuseme, yani siwezi kusema kulingana vile mahali nimetembea na Mungu na ile ufunuo na ile neema Mungu amenipa.
Eleza tu kwa kiufupi.
Naweza kukwambia kuna watu wanaenda tu kanisani, yaani tu kwenda kanisani si kuokoka, kwa sababu kama unasikia mama anauza chang'aa na anaenda kanisani, hiyo ni misingi mibaya.
Huenda tu. Kwa hivyo unataka kumaanisha mamako alikuwa anauza pombe?
Kwa hivyo mama yangu ni mtu alikuwa anauza pombe.
Okay, ngoja Apostle, mtumishi wa Mungu. Umezaliwa katika familia ya Mgema. Mgema ni mwenye anatengeneza pombe na anauza.
Mwenye anatengeneza pombe na anauza.
Yeah. Kwa hivyo umezaliwa pale.
Kwa hivyo nimezaliwa katika hiyo jamii.
Na sasa wewe wakati ule ulipozaliwa pale, wakitengeneza ulikuwa unakunywa pombe bado?
Mimi nilikuwa nakunywa obvious.
Ukiwa umetoshana miaka ngapi?
Mimi nilianza kunywa pombe nikiwa hiyo darasa la 6, kwa sababu tulikuwa tunatoka shuleni.
Darasa la 6. Ongeza volume kidogo kama
Tulikuwa tunatoka shuleni hata wakati tumefunga, sisi ndio hata polisi wakikuja kwa kushika pombe, mimi ninaambiwa hiyo pombe inafungwa kwa nguo namna hivyo ama vitambaa.
Ngo.
Ninaambiwa peleka mtoto, jifanye hiyo ni doli, unapeleka nje.
Nani anakuambia hivyo sasa?
Sasa ni mama ananiambia, funga hiyo, funga vizuri, ukiona tu polisi, ukiona tu mtu anakaa hivi, wewe chukua hiyo pombe iko hapo, chukua hivi, anza kufanya kama ni doli, unaipembeleza ilie, unaipembeleza ilie.
Mama mzazi.
Na kumbe unaepesha hiyo pombe, unaiepesha kwa sababu polisi hawezi kushika bila exhibit.
Unaepesha pombe. Oh, kwa hivyo walikuwa wanakutumia kama mtoto kuficha pombe.
Kuficha pombe.
Wa. Mtazamaji wangu, leo tuko na Pastor Godfrey Anyama wa kanisa la Mega Assemblies of God. Na hapa ulipo nataka ukae, usiweze kutoka hapo kwa channel. Angalia ushuhuda huu mpaka umalize, utakusaidia. Utasaidia watoto wako, utasaidia watu wenu. Kwa hivyo karibu sana tena mtumishi wa Mungu.
Sasa
Umesema kwamba umezaliwa katika familia mama anauza pombe.
mama anauza pombe.
Uko na miaka ngapi sasa?
Sasa hii niko na miaka
Wakati sasa wakitengeneza pombe uko na miaka ngapi?
class 6, nilikuwa na miaka ngapi? Nilikuwa na miaka 14.
Na ukiwa miaka 2, miaka 3, bado mama anatengeneza pombe.
Sasa tumezaliwa katika hiyo maisha, mama anatengeneza pombe. Na unajua sasa mama kama anatengeneza pombe, hata unajua kuna watu ambaye hii dunia wana mabibi. Ni watu tu sasa wakikuja pale kwa pombe, sasa hata mama ambaye ona mama kuna mtu atakuja pale ako na pesa zake.
Yes.
Sasa labda mama anatafuta pesa, na unajua ni mama tu ambaye bado ana control, mama tu ako kwa dunia. Unajua mtu akiwa kwa dunia ni chombo cha shetani, anatumika vile anataka.
Yes. Hapo ndo nimekuuliza, hii pombe kwenu ilianza katika familia yenu, pombe ilianza kuuzwa lini?
Sasa kwanza ule mwenye mama mwenye alizaa shosho yangu kwanza, background misingi yetu, mama mwenye alizaa shosho yangu, mwenye alizaa mama ya mama yangu, huyu alikuwa anauza hiyo pombe, alikuwa anapika hiyo pombe, anatengeneza.
Alikuwa anauza pombe. Yes.
Yeye ndiye alikuwa anatengeneza, akitengeneza ana supply kwa watu, na yeye pia
Yeah. Kwa hivyo unataka kumaanisha naye na mama ya mama yako ama mama ya baba?
mama ya mama,
Mama ya mama yako ndiye alikuwa anauza pombe.
mama ya mama yangu anauza hiyo pombe.
Sasa akakuja akaachia mama yako mzazi.
Akakuja sasa, hiyo kitu inakuwa ni kama inheritance, generation inheritance, inheritance.
Oh, generational inheritance. Sasa mama akatoa kwa mamake. Sasa mamako, we ukikuwa na akili ama ukizaliwa ulipata mamako anauza.
Mimi nipata mama yangu anauza. Nikishapata mama yangu anauza, na si unajua pombe kuna vitu zinaambatana, wewe unajua hiyo pombe kuna vitu zinaambatana.
Yeah, najua.
Pombe na usherati haziachani, pombe na uzinzi haziachani. Hawa ni sister na brothers.
Yes.
Ukiona mtu yote anakunywa pombe, ujue kuna mambo, kuna marafiki hawezi achana.
Kuna marafiki haziachana.
Pombe, maana mwizi atakuja kuiba ile pesa yote ataiba, hata haitamsaidia, lazima alete kwa pombe.
Yes.
Jambazi Ile pesa atafanya ataleta hapo.
Ataleta hapo.
Ule mtu ameenda kwa mchawi, ile mchawi ataleta hapo.
Yes. Ataleta hapo.
So angalia hiyo situation.
Ule mwenye ameenda kuuza mwili,
Na ule mwenye anauza hiyo pombe lazima
mwenye anauza mwili analeta hapo.
analeta hapo.
Kwa hivyo ile pesa inapatikana kwa njia ya pombe ni njia si nzuri.
Sio nzuri, haiwezi leta baraka, haiwezi leta
Ehe. Na sasa mtumishi wa Mungu, kuna wale watu wanauza pombe sana. Unaweza kuambia nini?
Hiyo watu ambao wanauza pombe, mimi ningependa kuambia kwamba
Hebu ongeza volume maana hii
tangu nikuwe mdogo na sasa nimeona saa hii, mimi nimeshuhudia hata mpaka saa hii, mimi nimeshuhudia sana wale watu ambao wanauza pombe, mwisho wake wasipobadilika
eh, eh, mm, yeah, ni mbaya.
hawana mwisho mzuri, hawamaliziani mzuri, hawamalizi mzuri.
Yeah.
Hata kama utachukua hiyo pombe, kwa sababu hii kuuzia watu pombe ni kuharibu maisha ya watu. Mtu atakuja pale, watoto wake watasoma.
Mm.
Ukifanya watoto wa mtu
Lakini mtumishi wa Mungu, kuna wale watu ambao ni responsible, unapata kwamba anakunywa pombe na bado ako responsible, ama unapata kwamba yeye anakunywa pombe ndio ana yeye akienda pale, yani kuna wale wanaichukua kama kazi, ule mtu anaenda tu pale.
mm, mm,
Kuna wale ambao wanakunywa ile pombe responsible. Hapo nitakuuliza unieleze hapo itakuwa namna gani.
mm,
Kuna wale wanauza pombe responsible, unapata kwamba mtu anaenda pale, anaenda kuuza, baada ya kuuza ile pombe anauza tu kwa sababu hana kazi ingine, na ule mwingine anakunywa pale, anaenda kukunywa atoe ma stress.
mm, mm.
I think kuna andiko katika Biblia inasema kwamba ule mtu ako katika stress apatiwe pombe ndio asahau shida zake. Iliko andiko kama hilo.
Mahali ninajua kuna mahali kwa Biblia inasema Mithali ya kwamba mpee maskini pombe
Yeah. Asahau tabu zake.
asahau tabia yake. Unaona?
Eh,
Sasa wakati mtu amekunywa pombe afikirii, na mwanadamu ambaye
eh. Oh. Yaani anaanza kudanganywa na ile. Okay, sasa tusiende huko huko, ni kwa wakati mwingine.
mm, mm,
Turudi hapa. Sasa mama anauza pombe na wewe uko pale ni mamako, unaenda shuleni.
mm,
Hii pombe unakunywa wewe
mm. Hii pombe nakunywa, lazima nikunywe na nalewa nikiwa mtoto mdogo, miaka sasa, miaka kuanzia class 6 sasa, class 6 niko na kitu kama 14 years maneno
na unaelewa? Uko mtoto mdogo. Miaka ngapi? Miaka 6. Kwanza miaka 6. 14 years. Kwa hivyo tuseme ya kwamba mambo ya mihadarati na pombe ulianza ukiwa na miaka 10.
mm.
Tuanze tuseme kuanzia miaka 10, maana hapo lazima ukunywe pombe kidogo.
Eh, lazima nikunywe pombe
Ama wakati mama amejificha pale unaonja.
mm.
Hizo vitu ulifanya.
Naonja hizo nilifanya obvious.
Na sasa kuanzia mwaka ukiwa miaka 14 hapo uko class 6.
Yes. Mm. Hapo ni class 6.
Ikakuwa sasa huwezi kukaa bila.
Siwezi kukaa bila na unajua sasa wakati ambapo unakunywa hiyo pombe bado kuna watu pale wanakuja.
Hebu nikuulize mtumishi wa Mungu. Wakati huo hizo vitu zinafanyika babako hapo?
Baba yangu sasa, si mama waliachana baba,
Yeah. Oh. Kwa hivyo umelelewa na single mother.
sasa nimelelewa na single mother, sasa mpaka hapo nimefika.
Hapo mpaka hapo umefika. Mtumishi wa Mungu, nikuulize swali.
Mm.
Unaweza penda kujua babako?
Mimi hata namjua, namjua,
Unamjua? Na huwezi penda, umewahi enda kwake mkaongea 1 2 3?
Tumeaienda kwake, hata tunaongea mpaka saa hii anajua mimi ni pastor.
Eh? Anajua ni basi.
Eh, eh,
Wa? Na wakati sasa ulipojua ya kwamba ulipomjua baba ulichukua hatua gani, maybe kutaka kuwarejesha pamoja na mama ama uliamua tu kuwa hivyo?
mm. Sasa ile kitu iko, unajua vile naongea saa hii hata vile Biblia inasema kwamba
Yeah. Hebu niongezee volume hapo kwa sababu
Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti.
ni mauti. Eh?
Mama alituacha
Oh, mama alikufa. Miaka ngapi imepita?
miaka kama 10.
Na kulingana na kuelewa kwako, nani alikuwa na makosa kati ya baba na mama ndio waachane?
Sasa mimi
Ama hapo huwezi hukumu hapo?
siwezi sasa nikajua kwa sababu
Yeah.
mimi ni kwanza, mimi ukiwa mdogo hujuangi mambo mengi.
Yeah.
Sasa wakati nilikuwa nafunguka macho nijue shida ilikuwa wapi, mama aka
Oh, ikawa hajakupatia hadithi ya vile mambo ilikuwa.
si unajua tu maisha ya pombe, maisha inatoa mtu katika
Yeah. Na umesema mama yako alifariki ukiwa Ukiwa ulikuwa mdogo?
Sasa it is almost 10 years. Nilikuwa 30 years.
From now 30 years. Wewe ulikuwa 30 years.
Nilikuwa 30 years.
Sasa wakati ndio umeanza kukua sasa. Na hii 30 years ulikuwa umeokoka bado?
Hii 30 years nilikuwa nimeokoka.
Oh, okay.
Nilikuwa nimeokoka 30 years, sasa nimeokoka.
Ehe.
30 years nimeokoka.
Sasa hii 30 years ushaokoka, ushampokea Yesu Kristo na ukatoka pale.
Ushampokea Yesu Kristo.
Sasa turudi hapa. Pombe ndio hiyo. Ilifika aje ukajipata sasa? Okay, nikuulize hapo, ulikuwa unakunywa pombe hapo. Hii pombe ilikuwa addict ukiwa mdogo?
Hii pombe niliaddict sana nikiwa mdogo.
Eh?
Sasa ika unajua ukianza ilikuwa nilianza maana unaona ukiwa mtoto unaona watu wanakunywa kitu, lazima wewe unataka pia ukunywe.
Yeah.
Na unajua kuna wale ambaye wale watu wanakuja pale makastoma, wale ndonikia watakupea pombe kama mtoto waone vile utabehave, watakupea.
Eh? Yeah. Yes. Na katika hali umewahi tumika vibaya kitu kama kuuza bangi, hizo vitu ukiwa mdogo sasa?
Sasa mimi ile kitu sijafanya ni kuuza, lakini bangi sasa hiyo ndio sasa hapo ndio ninaanza hapa sasa ndio nilijifunza kuvuta bangi.
Yeah.
Maana wale watu ambao walikuwa nakuja pale, mama anauzia pombe, wengine ni watu wanakuvuta bangi, madawa ya kulevya, wengine ni warasta, wengine wako na itikadi tofauti.
Yes. Wale walikuwa wanakunywa hapo sasa.
Sasa unajua kuna mtu atakuja pale na akuwe na influence na utaona, "Ai, huyu mtu mimi nataka nikae kama yeye."
Oh. Yes.
Labda amekuja
Wewe ulianza kutamani kukaa kama vile wanakuja hakika.
vile wanakuja wanakaa, unaona.
Na kuna swali sikukuuliza mwalimu. Umesema mama alikuwa anaenda kanisani na anauza pombe.
Anauza pombe.
Kuna mambo mengine sitakuuliza kwa sababu ya tuko pale live na kuhusu mzazi. So mambo haya sitakuuliza kwa sababu sijui kama unaweza penda niulize.
Uliza tu, haina shida, ni vizuri.
Niulize swali lolote.
Uliza tu, tusaidie msikizaji ambaye anatusikia siku moja.
Tusaidie msikizaji. Okay, mtazamaji, sitaficha swali hili nitamuuliza. Na wakati ule sasa wale watu wanapokuja pale, mama yako hajaolewa.
Mama yangu sasa hajaolewa na mimi ni kijana.
Wakati huo hajaolewa na wewe ni kijana, wanafanya nini wale watu wanaokunywa pombe pale, mamako akiwa single mother, wana react kwake namna gani? Ukidhani ukijua kwamba mamako hajaolewa, wanamchezea?
Sasa ile kitu iko, si lazima au watu unajua wamekuja, mtu amekuja amelewa, na unajua pombe sasa, wakati mtu akishakunywa pombe kuna roho zinamwingia na kuna roho ambazo zinaambatana na hiyo pombe, lazima zimtafute mpaka sasa hiyo pombe ndio inakuwa chanzo cha kuaccess hizo roho, no.
Yeah. Eh. Yeah. Yeah. Na hiyo pombe ya. Oh. Itakuwa chanzo cha kuanza kufanya zile vitu mtu ataki akiwa sober.
Hata mtu akiwa na bibi bado utaona ana misbehave,
Kwa hivyo walikuwa na misbehave kwa mama, na wewe uliona na macho.
wana misbehave tu, na unaona na macho, na uko na mtoto utafanyaje?
Na mko wangapi kwenu?
Sasa tuko watatu, tuko watano, watano, watano,
Watatu. Wakati ule watano. Wakati ule mko wote pamoja.
tuko wote pamoja.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi ni watatu.
Mtoto wa tatu. Kwa hivyo kulikuwa na ule mkubwa, kijana, msichana,
Kulikuwa na mkubwa msichana, alafu msichana, alafu mimi, alafu
na wewe sasa. Na wale wasichana walikuwa ni umesema ni miaka 14. Na hii pombe inauzwa pale kwenu. Nao wale wanakuja kunywa pombe pale wana react vipi kwa dada zako wale mmezaliwa pamoja?
Sasa ujue hawa dada zangu bado hatuko sisi hatuko, baba si mmoja.
Yeah. Oh. Baba si mmoja.
Kwa hivyo kuna vile wale baba wale wale wako mbele wakaona, ai, watoto wetu wakikaa hapa, wakawachukua.
Yeah.
Wakawachukua
Wale
wale wa kwanza wawili.
wazazi. Okay, umesema wewe nasema wale ndugu. Yaani wale mmezaliwa pamoja na mama.
Wale sasa sister wawili, niko na dada watatu.
Umesema ni sista wawili, dada watatu. Wewe ni mtoto wa tatu.
Watatu.
Na sasa unapata hapa katikati kuna sista wawili.
Kuna sister wawili, mama mmoja wanaita.
Mmezaliwa na mama mmoja. Na mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi hapana, ile kitu iko, si unajua sasa hawa wale baba yao Ni baba ambaye alikuwa responsible kidogo, akawachukua, aenda akawasomesha, akawapa elimu nzuri.
Babayo ni mwingine. Kwa hivyo alikuja akawachukua, wewe ukabaki. Mchungaji hapo uko na testimony nyingine kali sana. Sasa dada zako wameenda, wewe umebaki, wewe nawe na baba mwingine.
Sasa wameenda, sasa mimi nimebaki pale, mimi bado tu ni baba mwingine.
Oh, mtazamaji, wazazi, mahali unanitazama, msikilize. Hivi mnavyofanya mambo kama haya, mnaathiri watoto kisaikolojia, kwa sababu unaelewa vile mchungaji amesema, yeye alikuwa amezaliwa, mamake mzazi alikuwa ameolewa na baba, lakini watoto walikuwa wa baba tofauti. Sasa baba mwingine akakuja akachukua wasichana wake akaenda nao. Apostle Godfrey Anyama alibaki. Kwa taswira yako mtazamaji hapo ulipo, na kuuliza nini imebaki kwa huyu mtoto? Ninyi wa mama wale mko mahali pale mnafanya mambo kama haya, hebu angalia vile tunaharibu vizazi vyetu, tunaharibu familia zetu, tunaharibu watoto wetu, tunawaachia shida. Kutoka hapo nini itazaliwa? Mtoto wako ataingia kwa njia ambazo hazistahili. Huyu mtazamaji wangu, unaposikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu, uchukue pale na usome kitu kikusaidia katika maisha yako, kwa sababu dunia imeharibika na inafika wakati tunaanza kulaumu watumishi wa Mungu, lakini kumbe sisi ndio tumeweka mizizi mibaya kwa watoto. Naomba umsikize mtumishi wa Mungu kwa umakinifu sana na uniambie pale chini kwa comment section nini umejifunza. Mtumishi wa Mungu, tuendelee. Sasa dada zako akaenda.
Sasa dada zangu wakachukuliwa na baba yao au wakaenda.
Ehe. Yeah.
Alikuwa ni baba ambaye anajali.
Ehe.
Unajua ni wale wa baba ambao wanajali maisha ya watoto, anajali maisha ya watoto wao ya baadaye.
Mtumishi wa Mungu, ongeza sauti kidogo ndio. Yeah. Yule baba sasa. Yeah.
Ya yule baba kaenda akashughulika na wale sister zangu wa kwanza wawili,
Ehe. Akaanza kuwalea.
akaanza kuwalea, akawasomesha.
Akawalisha, akawasomesha. Kwa hivyo nao, na sasa hebu nikuulize, au sisa zako unawajua?
Na wajua wako, lakini mmoja ndiye alituacha.
Wako waliolewa? Oh, shida ilikuwa nini?
Ule mwenye nilikuwa nafuata ndiye alituacha.
Ya. Akiwa ameolewa na watoto.
Alikuwa ameolewa na watoto,
Alikuwa na bwanake.
alikuwa na bwana yake.
Watoto waliachwa kwa. Okay. Wacha tusiingie hii, turudie hapa kwetu. Sasa huyu mwingine na yeye bado hapo.
Mungu mwingine bado ako.
Na kuna wale wengine wako hapa nyuma ambao
Sasa niko ule ambaye sasa niko na brother mwenye ananifuata, mwenye amefuata, alafu last born pia ni msichana.
mdogo mdogo. Okay. Sasa nataka tuingie katika ushuhuda wako sasa. Tuingie kwa ushuhuda. Mtazamaji, hii ilikuwa ni introduction. Sasa tunaingia real. Nimekuletea mtumishi wa Mungu Pastor Godfrey Anyama.
Sasa imagine Anyama.
Anatupeleka sasa yeye alikuwa ni nani? Atuambie story kamili. Kwenda kukaribisha tena live. Tusikie ushuhuda wake. Maana hapo hapo ametufanyia introduction kabla ya kuokoka. Kwa hivyo karibu sana tuweze kuendelea pale. Kwa hivyo hiyo ni part 1, ngojea part 2 ambayo inakuja hivi karibuni na kutakuwa kwema.